Lau mathalan mume na mke wakati wa tendo la ndoa, ifike wakati yule mume amnyonye mkewe kifua na kifua kimetoka maziwa amekunywa, je, anakuwa ni mahram? Mtu mzima na madevu yake anyonye maziwa kifua cha mkewe mara 5, je, tutasema kwamba ushakuwa ni mahram? Umeelewana? Tayib. Anha aywa an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema undhurna min ikhwanikunna fa innama ar-radha'atu min al-majaa. Sawa, innama ar-radha'atu min al-majaa, yani tazameni muhakikishe na wale ambao mnaowahukumu kwamba ni ndugu zenu kwa sababu ya kunyonya. Ndio maana undhurna min ikhwanikunna, tazameni na muhakikishe hawa ambao mnawaita ndugu kwa sababu mmenyonya pamoja. Fa innama ar-radha'atu, kwa hakika kunyonya ambako unakomfanya mtu anakuwa ni mahram, anakuwa ni ndugu, minal majaa, ni pale mtu anaponyonya wakati anayahitaji yale maziwa. Umeelewana? Yani mtoto mchanga anaponyonya ahitaji maziwa, ahitaji maziwa, ahitaji maziwa, yale ndio chakula chake, yamfungue mbavu, yamjenge kimwili. Lakini mtu mzima akinyonya maziwa ya mkewe, hata akatoka yale maziwa akanywa, yatamfungua mbavu? Anayahitaji kwamba ni chakula? Fa innama ar-radha'atu min al-majaa. Sawa, ay falaysa kullu radha' walau kana massatun au massataini, si kila kunyonya, hata lau ukavuta mara moja au mara mbili, muharriman, inakuwa inaharamisha. Innama ar-radha'atu allati tunshiru al-hurma hiya ma adhhabat al-ju', kunyonya ambako ndiko kunakopangika uharamu na mahram ni kule kunyonya ambapo mtu amenyonya au imeondoa njaa. Wa huwa ar-radha' alladhi yaftiqu al-a'dha, nayo ndiyo radhaa inayokuza viungo. Wa yanshuzu al-'azm, na inafanya mishipa inakuwa na nguvu. Wa yumbitu al-lahma, na inaotesha nini? Nyama. Wa yasuddu al-ju'a, na inaondoa njaa. Waljuu dhiddu ash-shab'i. Sawa. Kwa hivyo lau mtu mzima amenyonya, haimharamishi kwa sababu yale maziwa hayakufanya nini? Hayakumuondolea njaa, wala siye kumfanya mifupa yake ikazane au nyama kuota. Tumeelewana? Tayib. Kwa hivyo umri unaokadiriwa ni ule umri ambayo anahitaji yale maziwa. Tayib.